Lakini issue ya kwenda kwa Harmonize, Harmonize mwenyewe si bado anahitaji msaada. Lakini issue ya kwenda kwa Harmonize, Harmonize mwenyewe si bado anahitaji msaada.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking, alafu ukifika pale unaimba nyimbo kama sio yako nini nini. Unatakiwa upige vitu action ina moderate na body ina structure, unavyoimba you express yourself. So umekaa mtu kama mti unaimba nini mbaya? Get out of here.
PTVTANZANIA.
Yaani Harmonize atakiwa atie nguvu kwa Ibra, sio watu wengine. Asichukue watu wengine kuwajaza pale ili aende. Aconcentrate na huyo kwanza tumjue. Kwa hiyo Harmonize kwenda kumchukua Dogo Aslay kuja kumleta pale, nafikiri ni kama anaendelea kumdidimiza yani. Sasa pale unafikiri kuna vijana wangapi pale na wenyewe wanahitaji kutoka vile vile na hawajatoka mpaka leo hii, wapo tu pale pale. Kwa hiyo mimi nafikiri Aslay angeendelea na muziki wake, angeendelea na management zake na angeangalia ni jinsi gani anaweza, ni kitu gani cha kuimprove kwenye management yake ili kusudi aweze kusogea kutoka pale arudi juu. Lakini sio eti kusema eti aende kwa Harmonize ndo arudi kwenye peak. Hiyo ni kitu haiwezekani. Sana sana wataendelea ku-confuse hiyo gang pale na wasiende popote. Yeah.
Kwani wewe ukikwama mambo yako yakiwa hayaendi, hautahitaji sapoti?
Inategemea na support yenyewe. Kuna support ambayo wewe unaweza kuhisi ni support lakini kumbe ndo unajikandamiza na unajididimiza. Yeah. Kwani wasanii wangapi walikwenda kwenye lebo kubwa na hawajaenda? Unaona? Kwa sababu at the end of the day msanii hutakiwi kwenda katika sehemu ambayo inazungumziwa, sehemu ambayo ina dramas. Hutakiwi. Fanya mziki wako, mziki wako ndo uwe sababu ya wewe kuzungumziwa, mziki wako wenyewe ndo uwe drama. Lakini sasa Dogo Aslay kwa sababu anaona pale Konde Gang kunazungumziwa na watu ambao wanazungumziwa katika moja na mbili, na yeye aende pale kusudi aende, haiwezi kumsaidia kitu. Aimbe mziki mzuri. Aliimba mziki mzuri wakati yuko peke yake na akaenda. Kwenda Konde Gang si sababu ya yeye kurudi kwenye mainstream ya mziki. Kwa afanye mziki mzuri na producers wazuri, na producer wake ni wazuri by the way, hajawahi kufanya kazi na producer mbovu. Kina Bonga, kina nani wote wazuri. Lakini afanye ngoma nzuri ziende mjini. Lakini issue ya kwenda kwa Harmonize, Harmonize mwenyewe si bado anahitaji msaada. Kwa hiyo yeye kwenda kwa mtu ambaye wote wakaungane pale wasaidiwe, hiyo ni changamoto.
Harmonize akifunikwa vipi?
Akifunikwa na Aslay.
Aslay.
Hiyo obviously itakuwa hivyo kwa sababu Aslay kaanza kuimba Harmonize yeye yuko Tandahimba.
We.
Aslay kaanza kuimba Harmonize yuko Chihoboli, Chisoboli.
Toholi.
Huko kusini huko ndani ndani. Yeah.
Nimeona kuna jamaa alicomment siku ya jana akasema kwamba kitendo cha Aslay kwenda pale kwa Harmonize, Ibra naenda kupotea kabisa.
Konde Gang ni lebo kubwa.
Ni moja lebo kubwa, Tembo yuko pale.
Wapo katika rank ya ngapi lebo yao? Ni kubwa ndio, lakini wao ukienda katika ile 10 bora ile katika top ni wale wao wanashika namba ngapi? Ushakuona hata kwenye gazeti wameandikwa sehemu kwa sehemu fulani.
Konde Gang.
Au unazungumzia wewe?
Ndio hao, huoni Tembo yuko pale. Lebo ya Konde Gang, bosi ni Tembo.
Yaani sawa sawa uniambie eti Wasafi ni Diamond peke yake. Na kati Wasafi pale kuna vichwa vingi ndani na hiyo inafahamika ni obvious. Yaani Wasafi hata ukimtoa Diamond ukamweka pembeni, lebo litasonga kwa sababu pale kuna wanyama wamo ndani. Kuna wakina Chui, umeona? Alafu kuna kina wapo watu kibao mle ndani, akina Mbosso Khan, akina Zuchu, umeshanielewa? Mule ndani kina Lava Lava. Hey, wanyama kibao ndani mle.
Kwa hiyo kwani kwa Tembo kule hamna wanyama?
Sasa ukimshamtoa tembo mwenyewe anabakia, si unabakiza majani ndio nyasi tu. Sasa kwa tembo ukimtoa tembo mwenyewe unabakiza mabanda ya tembo yale, mabanda yanakaa, nyasi tu, miti miti, kuna nini kingine kinachobaki mle?
Anabaki Aslay.
Acheni kumkuza mtu kwa maneno bwana. Msimkuze mtu kwa maneno.
Mtoa Tembo anabaki Aslay, anabaki Kiri, anabaki Chidi, anabaki Country Boy, Country Wizzy yule.
Hao wote uliowataja wanakuwa hao hao. Siku yoyote wanaamsha popo. Hao uliowataja.
Kwani Kiri kwao wapi?
Wewe hujui yule si msanii wa Alikiba?
Kiri.
Na mpaka leo anafanya mawasiliano na Alikiba, hawajaondoka kwa ugomvi. Umeshanielewa? Hao wote uliowataja wewe, wakina Country Boy watarudi zao huku, kwa kina Petimani Rasta wakuache. Peti yupo mpaka leo wewe unamsema atarudi kwa Peti. Wote wana makundi yao. Wakiamua kuamsha popo ni dakika mbili. Kwa hiyo msimdanganye, msimtie maneno nani Harmonize ya.
Ikitokea Harmonize Konde Boy akifanya ngoma na Aslay, ile ngoma nadhani mapokezi yake inaweza kawa ya hali gani? Sababu Aslay naye ni yuko vizuri kweli na Harmonize yuko vizuri kweli kweli.
Hapo kutoka kuna mtihani kidogo.
Kwa sababu wote hapa wanajikongoja kaka. Yaani wote wanatumia nguvu waende. Kwa hiyo sina uhakika mapokezi yatakuwa vipi, kwa sababu Dogo Aslay kila siku anatoa nyimbo, si ndio? Kwani mapokezi umeonaje? Si kawaida tu. Afanye mziki mzuri, akifanya mziki mzuri mapokezi yatakuwa makubwa.
Sasa ameenda kuungana pale Konde Gang.
Ah, hilo sio shida. Yaani pale ningoja nikwambie Konde Gang pale kuna hizi sijaona. Kuna mziki sawa ndio unafanyika, lakini mashabiki ndio wanaojaribu kutia moto ule na nini na nini na nini. Mziki hautaki hivyo. Mziki unataka kuwe na nyimbo nzuri, mtu aimbe nyimbo nzuri, mfanye ma hit song, maisha yaendelee. Lakini sisi kwa kutumia maneno tusiharibu hizi gangs, tusiharibu mziki uliopo, hivyo yani. Sio, Konde Gang sio wabaya, ni wazuri, lakini sisi tusiwafanye wakaonekana wabaya, tusiwakuze katika ukubwa ambao eti tuseme ile Konde Gang ni kubwa kuzidi WCB. Yaani ni kitu ambacho obviously kwa sasa hivi itakuwa ni uongo, tunadanganyana, lakini wapambane, maybe watawazidi, ambayo sasa sijui ni mwaka gani. Sasa Konde Gang si hapa kwanza, Konde Gang si ndio mtoto tu wa WCB, wote wanafanya vitu wakiangalia ni WCB wamefanyaje, wamefanya huku, wamepita huku, na wenyewe at least wasogee kwa kuangalia ma role models. Kwa hiyo huwezi kumfananisha mtu mwanafunzi na mwalimu wake. Yeah.
Kumbuka kuna wanyama wawili, kuna mnyama anaitwa tembo, kuna mnyama anaitwa simba. Ni mnyama gani ambaye anaweza kumdondosha mwenzake?
Obviously Simba kisha kukualua tu lazima upagawe.
Simba akikwarua
Lazima upagawe. Wewe Simba si unamjua? Platnumz, tajiri. Yaani Afrika nzima ndio msanii tajiri. Unajua yuko namba ngapi yule? Tajiri. Bongo hii hapa ndio msanii ambaye. Alafu kitu kingine ni kwamba Diamond ametengeneza fursa nyingi sana kwa wasanii pamoja na watu wa kawaida, ambapo imefika kipindi nikakaa nikawaza kwa utashi wangu na usomi wangu, nikaja nikaona kwamba ni wazo langu. Unajua hii nchi kila mtu ana haki ya kutoa maoni, kwamba hata serikali imfikirie Diamond, hata imfutie kodi katika biashara zake, kwa sababu mtu huyu ana mchango mkubwa kwenye jamii,
wa kugawa hela.
kuwasaidia watu.
Sanagawa hela, sanagawa hela.
Kugawa hiyo ni lugha tu. Kugawa sikutoa hela kumpa mtu. Yes, una shida, mimi nahitaji mtaji, chukua hizi hela. Mimi nahitaji sijui usafiri, chukua gari. Mimi nahitaji ni mtu ana roho nyeupe.
Anagawa nyama.
Sasa kama mtu vyakula sio nyama, sema chakula. Mbona unataka kukuza mambo? Nyama sawa, wewe mara mwisho umekula nyama lini? Sasa lakini anatokea mtu from nowhere anakupa wewe nyama, huyo kwako wewe si ndio?
Msanii wa kwanza Tanzania kugawa nyama na mchele.
Sasa kama watu wanahitaji ni sunna ile, unajua. Sunna, mtu kama mtu anahitaji si apewe au?
Tanzania imebarikiwa, we. Tanzania ina wasanii wanagawa nyama na mchele.
Sio nyama na mchele, sema chakula. Sema chakula, watu wanagaiwa vyakula, wanajikwamua. Hilo ni tabaka lenye uhitaji, watu ambao wanahitaji wanapewa mahitaji.
Diamond ana moyo mweupe.
Yeah. Na hilo linafahamika yani, sio la kuuliza yani. Wewe watu wangapi wamepewa magari hapa? Watu kibao wamepewa magari, watu wangapi wamepewa kazi, ameajiri watu kibao pale. Ushaona? Watu wangapi wamepewa, walikuwa hawezi kulipa kodi, wamelipiwa kodi. Kwa hiyo ni mtu mwenye moyo. Sasa wewe kama unampinga Diamond, si mchawi. Yeah.
Kati ya Diamond na Harmonize, nani msanii mwenye moyo?
Moyo upi?
Moyo mweupe.
Sasa wewe unayemwona kila siku anajitolea kwa watu nani? Wewe kila siku unamuona nani anajitolea kwa watu? Nani anaongoza kwa kutoa? Unajua kuna vitu vingine Diamond anavitoa afu asemi. Hivyo mnavyoviona nyinyi ni vichache. Mnavyoviona nyinyi ni vichache. Ila kuna vitu anavitoa vingi ambavyo yeye mwenyewe asemi ametoa kitu gani kwa watu. Na huo ndio moyo ambao tunauzungumzia.
Lakini vipi msaada unatangazwa?
Kwa sababu kuna situation ambazo watu wanatakiwa wajue, wanajua nini ambacho kinachoendelea. Kwa mfano kesho nitakuwa Tandale nikitoa. Akienda kimya kimya, kuna mtu ana uhitaji na hajui kama yule mtu anatoa yuko pale, hawezi enda. Lakini nikisema kwamba kesho nitakuwepo pale, watu wanakwenda. Ndio hicho ambacho anachokifanya yeye. Kwani shamgusia anafanya hivi anatangaza?
Kwa hiyo nyimbo ya Ibra huijui hata moja.
Mimi sijui Ibra kaimba nyimbo gani. Sijui. Yaani kwanza simjui, nilimsikia sikia alivyoongelea issue ya kaka zake na nilishtuka sana kwamba unaongeaje issue ya kakako? Just mimi simjui bro.
Ibra.
Aimbe nimjue.
Bwana Ibra ni uzao wa kwanza wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Jeshi Kibonge ya Konde Gang. Yule ndio msanii wake wa kwanza kabisa pale Konde Gang. Lakini sasa hivi Harmonize bado anachukua wasanii wengi sana kuwaweka pale. Na maoni yamekuwa mengi sana kwamba Harmonize kitendo cha kuwachukua wasanii wengine na kuwaweka pale Konde Gang kama anampoteza hivi Ibra. Wewe unaonaje?
Hilo lipo kwa sababu hata mimi nakumbuka nilikuwa timamu na Timothy Conrad Genius, mimi namuita Genius Timothy, alimbrand Bitoke, alimbrand mkali wenu, akina Mama Ashura, Bwana Mjeshi, Beneficial. Nilikuwa mule ndani alisha kuniambia kitu kimoja. Sababu nilikuwa namwambia, meneja naomba uniintroduce mimi, unipost mimi, umpost Beneficial, utupost. Akasema siwezi kuwapost wote kwa wakati mmoja, niwatoe. Kila mtu ana wakati wake. Wewe nenda, tunaangalia upepo wako, utaenda wewe, tunakuangalia, utaenda. Genius ndio alichoniambia na mkoti yeye. Hasa leo hii huwezi kuniambia eti Harmonize amtoe Ibra, amtoe sijui nani yule dogo mwingine Country Boy sijui, amtoe yule, at the same time wapate ma hit song, amtoe na Aslay. Alafu moreover hakuna kitu kigumu zaidi kama msanii anakwenda kwenye peak pale juu, ana hit Tanzania nzima, Afrika nzima ana hit, afu anapotea, afu wewe umrudishe tena kirahisi vile. Yaani inakuwa rahisi kumtoa mtu ambaye hajulikani kuliko mtu ambaye ashajulikana, mfano unataka kumrudisha kwenye peak. Ni ngumu. Kwa hiyo zile nguvu angeweka tu kwa watoto wake waende kwanza, afu baadaye ataangalia mambo mengine yanakuwaje.
Ibra ameshatoka bwana wewe kitenge, Ibra kashatoka. Ameona Ibra kashatoka, Harmonize kasema bwana mimi nimchukue nani bwana Aslay, Angela yuko pale.
Ibra akatoka ana nani ngapi, ana nyimbo ngapi ambazo ni hit song? Na ana views ngapi pale YouTube? Views maana yake ni watu waliokufuatilia.
Kwani
Alafu pia ana labda sijai kumuona hata kwenye rank yoyote, kwa sababu Rayvanny namuona kwenye rank. Zuchu namuona kwenye rank. Mbosso Khan namuona kwenye rank. Rank ninavyosema ni zile listi za nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Wapo miongoni mwa watu ambao wamepata viewers wengi na subscribers pia wengi wameongezeka kwenye channels zao. Sasa Ibra mimi hata kwenye gazeti sijai kumuona.
Ibra
Huyo unayemzungumzia wewe, si ndio huyo huyo? Kama ninakosea maybe labda mtu mwingine, lakini kama ndio huyo Ibra wa Konde Gang wa Harmonize, hata kwenye gazeti sijai kumuona. Nashukuru kwa kuendelea kunisupport. By the way, tunapata downloads nzuri pale kwenye application ya Wakanda Messenger. Kila siku downloads zinaongezeka, hilo nalishukuru sana. Kwa hiyo naomba waendelee vile vile kudownload na pia waendelee kunisupport kwenye kazi zangu za comedy ninazoendelea kupost kila siku, na kikubwa ni kwamba waendelee kuifuatilia PTVTanzania nyumbani kwetu hapa, yeah.
bwana, nilikuwa na chawa mpya wa Diamond Platnumz.
Lakini issue ya kwenda kwa Harmonize, Harmonize mwenyewe si bado anahitaji msaada. Lakini issue ya kwenda kwa Harmonize, Harmonize mwenyewe si bado anahitaji msaada.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana too much talking, alafu ukifika pale unaimba nyimbo kama sio yako nini nini. Unatakiwa upige vitu action ina moderate na body ina structure, unavyoimba you express yourself. So umekaa mtu kama mti unaimba nini mbaya? Get out of here.
PTVTanzania